Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana kipindi na pandisha content nilikuwa nawapatia wana Together content tofauti tofauti, au sio?
Okay.
Sasa kuna shabiki mmoja bwana akaja kucomment kwa Together pale.
Yep.
Yeah, shabiki huyo ana shabiki yetu sana. Tunashukuru kwa support ambayo anatupatia na nini, Misharin Mapendo. Misharin.
Mm.
Is this Misharin au sio?
Yeah, Misharin. Yeah.
Misharin Mapendo. Misharin Mapendo bwana alikuja na kusema kwamba Together Online, rafiki zangu, kaka zangu, mmeona? Tumeona nini Misharini?
Mm.
Umeona nani Mama Dangote bwana akamtukana Hamisa.
Okay.
Micheline, unatuingiza kwenye hatari Micheline.
Mm.
Wapi ambapo kamtukana Hamisa?
Kamtukana sehemu gani?
Akasema bwana umeona posti ambayo ameposti.
Mm.
Amemtukana kabisa. Sasa mi bwana nikaanza kufuatilia bwana, nikagundua kwamba kuna content ambayo wana Together au kuna story ambayo tu hapa wana Together ya kuhusiana na Hamisa Mobetto.
Yeah. Akiwa na Fred Okay.
Akiwa na nani? Akiwa na Fred Vunjabei. Na nikarejea kwenye ule ujumbe wa nani?
Mama Dangote.
Wa Juma Lokole.
Okay.
Juma Lokole si ndiye alisema kwamba nawakumbusheni tu mwezi kituo kinachofuata ni ada.
Ada. Ni ada.
Wazazi pambaneni kutafuta ada.
Ada.
Sasa watu wakasemaje? Juma Lokole kampiga dongo nani? Hamisa Mobetto, kwamba Hamisa Mobetto pale alipo yuko anahangaikia ada ya watoto.
Hamisa. Anajisogeza kwa Fred ili aweze kupata ada.
Anajisogeza kwa Fred ili kuweza kupata ada ya watoto.
Mm.
Lakini watu wengine wakasema hapana bwana.
Atafutaje ada sasa?
Atafutaje ada wakati wale watoto wana baba zao.
Mtoto wa matajiri? Baba zao ni wote matajiri.
Baba zao ni matajiri.
Mm.
Baba zao wanajiweza.
Yeah.
Baba zao wana pesa.
Mm.
Baba zao kipunga kipo.
Yaani sio hawateteleki.
Mmoja anamiliki radio station, mwingine wengine ni msanii.
Wote wanamiliki maredio. Mm.
Unajua zile.
Yeah.
Sasa watu waliposema kwamba bwana unajua Diamond, wakaongezea kwamba Diamond alimkataa nani?
Mm. Alimkataa Hamisa.
Dylan.
Okay.
Alimkataa Dylan.
Mm.
Ndio maana sasa Hamisa siku hizi anamsomesha mwenyewe.
Anapambana mwenyewe.
Akasema hapana, Diamond hawezi kumkataa. Ile ni agizo la kiserikali.
Ipo la kiserikali, ipo mahakamani.
Iko mahakamani.
Tulifungua jarida faili namba ngapi, kwa maana yake inatakiwa endelee kuhudumia mtoto.
Takiwa endelee kuhudumia mtoto.
Sawa sawa.
Sasa Mama Dangote bwana akawa ameposti huu ujumbe kwenye akaunti yake Instagram ambao anasema kwamba utajiri hauambukizwi kwa njia ya ngono. Fanya kazi, acha kudanga.
Halafu akacheka.
Alafu akacheka. Sasa Micheline yeye baada ya kusema kwamba mmeona Mama Dangote kamtukana nani?
Mm. Kamtukana Hamisa.
Kamtukana Hamisa. Sasa mimi nikaja nikarejea kwenye ujumbe kwamba utajiri hauambukizwi kwa njia ya nani?
Ya ngono.
Kwa njia nini? Ya ngono.
Ya ngono.
Fanya kazi, acha kudanga. Sasa nikamwona tena Hamisa yuko tena na nani?
Na Fred Vunjabei.
Na Fred Vunjabei. Ndio maana nikasema kwa hiyo Micheline yeye kaunganisha kwa hiyo kesi jamani ni ya Micheline.
Na watu wengine pia, tuseme yeye peke yake, kwa sababu ile swala mimi nimepita sehemu tofauti tofauti, nimekuta hii posti imesambazwa, watu walikuwa wanamchukulia kwamba Hamisa ndo anafanya hiyo kazi ya, yani kazi yake, anakuwa anaenda kwa, anajisogeza kwa matajiri. So unajua kuna watu wanasema kwamba Hamisa ni mtu mwenye bahati. Kuna watu wanasema kwamba Hamisa ni mtu mwenye bahati kwa sababu yeye anaenda sehemu ambapo zilipo.
Zipo. Ana nyota ya kupendwa sehemu
Na matajiri, kwa sababu alikuwa na Majizo, ni mtu ambaye amezaa na Majizo, mtu ambaye ana pesa zake. Mondi mtu ambaye ana pesa zake. Kwa sababu ipo na Majizo ambao ni wanasema ni young billionaire, ni kijana ambaye ni B, anamiliki mabii, unaona? Pia ana pesa zake. Sasa watu wasema kwamba yeye ni anapata watu washikaji ambao wana pesa. Sasa kumbe watu wengine wakatafasiri kwamba huyu anahisi kwamba akiwa na matajiri na yeye atapata pesa. Kwamba nikitoka na matajiri na mimi nitapata nini?
Okay.
Pesa, niwe kama wao.
Utajiri.
Mama Dangote bango lake la kwamba utajiri hauambukizi kwa njia ya ngono. Fanya kazi.
Kwa kumbe watu wengine ndo wanasema hivyo kwamba Hamisa fikira zake kwamba nikitoka na matajiri nitakuwa na utajiri.
Mm. Kwamba na mimi nitakuwa na pesa. Ni sawa na kusema kwamba mimi nikitembea na superstar na mimi nitakuja kuwa superstar. Kwa mimi nikiwa na Wema Sepetu lazima nitakuwa, yani mara nyingi ni hivyo, yani kwa mfano mimi hapa sijulikani. Nikaanza kutoka na Wema Sepetu, na mimi nitajulikana kupitia Wema Sepetu. Lakini utajiri sasa ni tofauti na Na ustaa.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukatembea na tajiri lakini usiwe tajiri.
Superstar. Usiwe tajiri.
Ya, yaani unaweza ukatembea na superstar na ukawa superstar. Yaani mimi nikawa na Diamond kila kona, sema oh, nani yule, wataanza kunijua na mimi.
Okay.
Nikiwa najitambulisha mimi fan nini, watanijua sema oh, dogo siku hizi anajulikana. Lakini pesa, mambo ya utajiri hayaambukizwi kwa njia ya ngono. Kwa wanawake, kwa wanaume, wewe mwanaume unataka kama niende kwa yule mwanamke ni tajiri, nikatembee naye na mimi nitakuja kuwa tajiri kama yeye. Mama Dangote anakuambia kwamba utajiri hauambukizwi kwa njia ya ngono. Acha kudanga.
Tafuta pesa.
Tafuta, fanya kazi, acha kudanga. Unaona, kwa hiyo manake watu wengi wametafasiri hilo dongo lina maana hiyo kwamba huenda kweli ilikuwa linamhusu aliyeandikiwa huyo, au ni madada wote na wanaume wengine wote ambao wana tabia za
Sasa mimi nitoe kwanza samahani kwa hiki ambacho naenda kukitolea mfano.
Okay.
Tanasha. Tanasha mbona hakuwa superstar, lakini alipokuwa na Diamond akawa superstar. Akapata na utajiri.
Utajiri wa ndugu yangu amekuwa superstar. Utajiri kama utajiri unaongelea utajiri wa aje ndugu yangu? Yule amekuwa superstar tu, ameongeza sio jamani, mbona mtoto wa watu namsingizia jamani, mtaka umvamie bure maskini wa Mungu, kumbe mtu ana pesa na hela ya kula tu ni ya kujikimu.
Kwa Tanasha sio tajiri. Mimi sijasema kwa ubaya.
Kwamba
Usije ukasema maskini wa Mungu, mwisho wa siku mimi wanione mimi ni
wewe unasema kwamba Tanasha amekutana na Mondi akawa star.
Sasa unaanza kuongea maneno ya huruma sana.
Wewe sasa umenishtua yani kusema na utajiri. Sasa, Tanasha yupi tena? Labda Tanasha mwingine. Tanasha yule amekuwa tajiri sasa hivi. Yule ana pesa tu ya kujikimu nini matumizi yake, kwenda kusema kwamba ataenda sehemu fulani. Unajua tunapoongelea tajiri ni mtu ambaye ana yani kwenye akaunti yake si chini kuanzia B kuendelea, kama kina Liza yule mzee wa madini yule wa Arusha yule mzee, akiuza mara moja tu anauza B8 kwenye akaunti mara B5, huyo ndio sema huyo ni tajiri. Lakini sisi hapo wengine mtu anamiliki milioni 9, milioni 10, milioni 20, yule mtu wa kawaida tu ana hela za kawaida za kujikimu. Kwa au Tanasha anaweza kawa na B kwenye akaunti yake.
Nimeuliza tu kwamba mbona yeye sasa hivi ana pesa.
Yes, amepambana yeye, ametafuta, yes.
Si ndio sababu ya Diamond?
Kiaje sa Diamond yani hapo sielewa. Labda nifafanulie.
Tanasha alikuwa na Diamond, watu wengi wakaanza kumuelewa.
Akawa star.
Akawa star.
Alafu akaanza kufanya kazi yeye mwenyewe, akajituma. Yaani yeye kazi zake ndio, yani kupitia ustaa wake, sasa mimi kwa sababu nimeshajulikana sasa hivi, acha nifanye kazi nipate pesa. Lakini sio kwamba, lakini yeye sio kwamba alipokuwa na Mondi aliambukizwa utajiri kwamba sasa namwambukiza ni kama vile magonjwa fulani hivi kwamba mimi kwa sababu natembea na tajiri nitachukua ugonjwa wake.
Labda Hamisa na yeye anataka hicho hicho. Lakini Diamond alimwambukiza Tanasha ustar.
Alimwambukiza ustaa, yani akawa star zaidi na zaidi na zaidi.
Ambapo ustar ndo njia ya utajiri.
Ndo sasa inabidi sasa wewe mwenyewe ulioambukizwa utumie kwa manufaa, kwa yani utumie wewe mwenyewe kwamba kwa sababu sisi nimeshajulikana, nifungue kitu fulani nipate pesa. Umeona? Ushanipata. Kwa hiyo anacho uenda bango la Mama Dangote kusema kwamba utajiri wa kwa njia ya ngono ni kwamba unaenda unatembea na mtu fulani, ukishatoka tu pale na una pesa tayari. Ndio unaweza kawa bango na maana hiyo kwamba unakuwa na mtu fulani unategemea mimi nikiwa natembea na huyu hapa tajiri, itafikia na mimi mwisho wa siku nakuja kuwa na pesa kama yeye.
Okay.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Inabidi tufanye kazi, uache kudanga. Hivi na wanaume wanadanga? Wanaume wanadanga? Da, hatari sana. Nimsikiaga Idris siku moja bana, naye akasema nilikuwa nadanga. Akasema Idris, vipi ndugu yangu? Unadanga ndio mimi kajua kudanga ni wanawake tu. Akasema nilikuwa nadanga. Ish, ndio nini kudanga? Hivi kudanga ni kufanyia jani?
Kubadilisha wanawake.
Tofauti tofauti.
Au kubadilisha wanaume.
Wanaume. Okay, huyu jamani, huyu ni danga langu. Haya bana. Sina maneno mengi sana kuhusiana na hilo swali.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.